Security team comprising of officers from the National Police Service and rangers from the county government of Isiolo has been deployed to conduct a 10 days operation to flush out armed herders from the Buffalo Springs Games Reserve. The move comes barely 5 days after two sets of armed herders clashed while grazing within the park, with 6 people being killed in the resultant gun battle. Isiolo County Police Commander Joseph Kigen and the County Secretary Dr. Ahmed Galgalo, who presided over the rollout of the 10-day exercise, held that presence of armed herders and livestock within the game reserves was a huge threat to security of both visitors and wildlife.
Madhumuni ya hiyo operation, nikirudia, ni kutoa mifugo ambaye imeingia katika mbunga zetu kwa njia ya haramu. Na vile mnavyojua, tuko na mbunga mbili ambaye inapakana na county na Isiolo town hapa. Hii mali tuko Buffalo Spring na Shaba. Na juzi nafikiri some few days ago wafugaji kutoka Samburu na wafugaji kutoka Garmara hapa waliweza kupigana hapa ndani ya hii mbunga. Walipigana, watu karibu 6 waliweza kufariki.
Tufanye kazi professionally, vile mumesikia, tuhimize professionalism kwa hii kazi. Vile mnajua tuko na armed militia within the parks or within our surrounding. So mkiona hiyo ni kudeal tu watu wa silaha, hiyo ni silaha haramu, haitakikani. Juzi pia tumekuwa na viongozi wao na tumejulisha ya kwamba tutafanya operation ya kuondoa watu kwa park.
To education matters, where Education CS Professor George Magoha has defended the just concluded Form 1 selection exercise. The CS, while speaking in Thika early today, asked parents to be contented with the schools their children got. There has been a hue and cry over the